Hii ni Thinkers TV na leo katika Thinkers Update tutaingia mtaani kuwauliza wadau maswali kadha wa kadha kuhusiana na uelewa juu ya hayo maswali. Moja kati ya maswali au mawili tuliokuwa nayo ni kuhusiana na ubwenyenye pamoja na maswala ya makeup. Katika ubwenyenye tutauliza, je, ukitaka kupika ubwenyenye unatakiwa uzingatie vitu gani? Lakini tukifahamu vile vile ubwenyenye ni hali ya mtu kuwa tajiri. Lakini swali la pili ni kuhusiana na makeup. Tutawauliza wadau, je, makeup zinazowekwa kwenye chai wao kama wateja wa mgahawa huwa wanapendezwa nayo? Lakini vile vile tukifahamu kabisa maana ya makeup ni vile vipodozi ambavyo wakina mama au wakina dada zetu wanatumia kujipaka paka wakiwa wanaenda kwenye shughuli zao. Tutaingia mtaani kujua uelewa wa hayo maswali kwa wadau. Hii ni Thinkers Updates na hii ni Thinkers TV. Naitwa Maestro. Unawazungumziaje wakina mama ambao kwenye chai wanapika wanaweka makeup nyingi mpaka inafikia time inakera?
Da, kiukweli bwana, yani hilo jambo mara nyingi leo kusema hivi, yani kama kuvutia wateja.
Kwa makeup zikiwa nyingi hivi kidogo zinavutia wateja.
Navutia wateja. Maana kashangaa mteja kama mimi, sehemu fulani kwa mtoto mkali, lazima uende ukapiga chai, lakini pale kuna vitu vingine, yani kuna vitu fulani ambavyo unavipata ukiangalia, yani vijana wengi tupo hivyo mno. Yani hata kama chai ikiwa mbovu, lakini binti akiwa mkali, watu wanaenda pale kunywa chai, lakini malengo yao yote ni yule binti.
Kwa makeup zinatakiwa ziwepo sana kwenye chai.
Yani kiufupi, yani ndio kwamba biashara ni mvuto. Biashara ni mvuto. Unapofanya biashara pia itabidi ujipange katika ushindani wa biashara, haijalishi mtu unayemleta. Yani ndio hivyo, biashara ni mvuto.
Au sio? Bwana, hii ni Thinkers TV, jamaa anakuambia ili chai au labda ili biashara ikae sawa kwenye masuala mazima ya kimgahawa, basi makeup inabidi iwe nyingi sana, au sio? Bwana, angalia kamera ambaye nimetisha kule.
Nimetisha ile mbaya wanangu.
Hakuna siku ambayo unaweza ukakaa usipate chochote kitu ukaingiza tumboni. Nafikiri siku yako itakuwa mbaya, au sio? Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mimi naitwa Ni Wizi, sio naitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Nasiri Kipingu au Mr. Jeje. Boy mnyama.
Hilo ndio jina lako ambalo ukifika hapa kukuulizia ni Jeje, au sio?
Jeje. Mr.
Kwa nini Jeje?
Jeje.
Kwa nini Jeje?
Hilo jina limetokana kulingana na hizi kazi zetu.
Kwa mfano wakina mama wanapopika chips nini chai si nini wanaweka makeup zao. Wao wanawekea vitu gani vya kitofauti haswa?
Ani hivi hii rangi ya nani, kuna rangi fulani hivi ya kachori. And then weke vitu.
Lazima kidogo uweke vitu. Kwa hiyo unawashauri wale wenzio ambao nao wanafanya wajue kuweka makeup kwenye masuala mazima ya vyakula.
Hapo kwa hii hapa wengine wanajua.
Au sio?
Labda kwenye swala la nyama kama hivyo. Kwenye mishikaki ndio wanafeli wengi.
Basi kwa hiyo Jeje, wateja wako wakifika hapa wanaona kwa Jeje anatuwekea makeup. Kwa hiyo makeup mwanangu ndo zinafanya wateja wako wawe wengi zaidi.
Ndio wanakuja mtu kitu, yani unavyotengeneza kitu kizuri ndio watu wanazidi.
Makeup. Waambie kabisa mimi naweka makeup.
Makeup, unaweka makeup.
Unajua kama kijana lazima uwe umepitia pitia mambo mengi, au sio?
Mm.
Masuala mazima mapishi mapishi nini.
Eh, sawa.
Unajua ubwenyenye?
Ah, hapana.
Ule ambao watoto ambao siku za sikukuu ukipikwa nyumbani basi mambo yanakuwa yanakaa vizuri hivyo, unaelewa?
Pilau ama
Unaelekea kidogo humo humo.
mm.
Unajua? Ukitaka upike wewe unazingatia vitu gani?
Ule kwenye kupika pilau lazima uzingatie vitunguu vingi, alafu kitunguu saumu
Ubwenyenye. Okay.
na mchele labda
Au sio? Maji maji kidogo kiasi.
maji na chumvi, maji kiasi na chumvi.
Au sio? Basi angalia kamera ambaye nimetisha.
Ah, nimetisha.
Bwana mambo vipi?
Pesa vipi bwana?
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Mimi naitwa Ni Wizi, sio mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Kid Nation kwa jina la kitaa.
Au sio? Kwa bwana ukifika bana Kid Nation tukiulizia kwa jina hilo tunakupata vizuri.
Yeah.
Unajishusha nini?
Mimi najishughulisha na masuala ya bodaboda.
Boda boda.
Mimi ni bodaboda.
Biashara inaenda lakini jua kali mzee.
Ya Mwenyezi Mungu anajali ya biashara inakwenda kama hivi.
Au sio?
Ndio.
Mimi na imani kwamba umeshapitia pitia maisha ya ghetto, au sio? Kuna kitu kinaitwa ubwenyenye. Nafikiri hicho hata nyumbani unaweza unawahi kuoga na vitu kama hivyo, kwa sababu ubwenyenye ukipigwa mzee wangu nafikiri hata mtaa pili unajua. Unajua?
Una kwamba umeniuzia swala la bwenyenye au nini?
Ubwenyenye.
Ubwenyenye ni maneno tu ya kitaa ambayo tunayazungumza sawa, labda unakawa zakao unataka kulizungumza kuwachekesha watu. Lakini kiubwenyenye tunasema hakuna chakula ambacho kina jina bwenyenye, ila tunaita bwenyenye tunajua sisi ni wali.
Ila unakijua.
Yeah.
Ukitaka kupika sasa huo ubwenyenye ambao unasemekana kwa jina hilo, unazingatia vitu gani? Maana mimi najua maisha ya ghetto unayapitia pitia kidogo.
Yani ukiwa unataka kupika ni maandalizi tu yale ambayo unakuwa mwenyewe unataka kwamba unataka kupika, labda ni umetengeneza labda huo wali labda wa mafuta au wali wa nazi Ndio hivyo ambavyo vitu ambavyo vinakuwa vimemix mix, labda wali wa nazi umepika sio na maharage sio na nini, kwa tunavikusanya tu tunasema ah, leo kuna bwana kuna ubwenye leo.
Waswahili wanasema aliyelala usimwamshe, vinginevyo utalala wewe. Hayo ndio alikuwa majibu ya wadau ambao tumepiga nao story kuhusiana na maswali ambayo tuliandalia leo kwenye Thinkers Update. Naitwa Maestro, kutana na mimi kwenye kipindi vijavyo, au sio? Hii ni Thinkers TV.